Ya Laikipia.
Tusalie kwenye masuala ya elimu. Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Busia kimepinga vikali hatua ya Wizara ya Elimu kuandaa mafunzo ya siku 5 kwa viongozi wa bodi zinazosimamia shule za upili na msingi kwenye kaunti hiyo, na kusema kuwa zoezi hilo halikufaa kuendeshwa kwa sasa, kwani muda wao wa kuhudumu unakamilika kwenye miezi 3 ijayo. Kupitia kwa katibu wa chama hicho tawi la Busia, Moffat Okisai, amelaumu ofisi ya Wizara ya Elimu kaunti ya Busia kwa kuandaa mafunzo hayo wanachama ambao muda wao wa kuhudumu unatazamiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu, huku ofisi hiyo ikiwalazimu wakuu wa shule kutoa fedha kufadhili zoezi hilo licha ya shule kuwa na changamoto za ukosefu wa pesa za kufadhili masuala muhimu.
Nimeweka mpaka maximum lakini.
Pia schools are facing a lot of financial constraints. As we are talking, the government has only sent 52% of the free day education capitation. The monies being charged to individual schools is very exorbitant. We have 450 primary schools na kila shule inahitajika kulipa shilingi 8,500. Sasa hiyo kwa jumla it will translate to 3,825,000 for primary schools alone. Every secondary school is supposed to pay 15,000 of the training fee. And we have 170 secondary schools in Busia. So iwapo kila shule italipa pesa hiyo kwa sababu wamelazimishwa kulipa, that will translate to 2,550,000.
Tukitoka kule Busia, nataka turudi katika mji wa Nanyuki ambapo wadau kutoka jamii za wafugaji wamekutana ili kuweka mustakabali wa jamii hizo na kujadili baadhi ya mambo yanayowaathiri. Miongoni mwa mambo wanayoyataja ni pamoja na nyadhifa za uongozi serikalini, dhuluma za kihistoria hasa masuala ya ardhi na jamii hizo na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nataka niungane naye mwenzangu Clement Masombo ambaye yupo katika kaunti